Good morning, good morning my good people. Pendo TV hapa nimerejea kwa mara nyingine tena. U hali gani? Siku ya leo nimerejea na nimerejea kwa sababu leo nataka kuongea juu ya kitu kinaitwa mrija. Mrija ni nini? Mrija ni uume wa mwanamume. Unaweza ukajuaje uume ulio na afya, a healthy mrija? Mrija wenye uko na nini? Uko na afya. Mrija ambao unaweza ukalima mshamba. Mrija ambao unaweza ukakuliza usiku mzima. Mrija wenye afya unakuanga ni mrija wa aina gani? Leo nataka kuongea juu ya mrija wenye afya. Wewe uko hapa ni mwanaume, uko na mrija, lakini mrija wako unashuku ya kwamba hauna afya, ama pengine unafikirianga mrija wako uko na afya na hauna afya. Leo nataka tujue, wanaume karibieni hapa, ni kwa sababu nataka tujue mrija ulio na afya ni mrija unakaa namna gani. So siku ya leo karibuni sana, na ninaomba tu kabla tujaendelea ushare, ulike na usubscribe katika channel ya Pendo TV, na kwa mara nyingine ufinye kengele ndiposa ninapoweka video ikaweze kukufikia kwa njia ya urahisi. Naambianga kwa mara mingi ya kwamba ule usaidizi ambao mnaweza nipatia tu ni wa kushare, kulike na kusubscribe na kufinya kengele. Jambo lingine nataka kuwakumbusha ni ya kwamba ni vizuri unapotazama video zangu ukatazame video ukamalizie. Sio vizuri kutazama video alafu inaiachia katikati, ni kwa sababu mambo matamu yanakuanga pale video ikiisha. Kwa hivyo kama unataka kusaidika, kama unataka usaidizi, ni vizuri kuweza kufuatilia video hadi ukamalize. Niwakumbushe tena ya kwamba wewe uliye na shida ya erectile dysfunction ambao mrija hausimami, wewe uliye na shida ya low libido, uliye na shida ya arthritis, wewe uliye na shida ya fibroids ukiwa mwanamke, Grass International imewaletea dawa ambazo zinaweza zikakusaidia na uone ya kwamba shida yako imeenda kabisa. Nimeshuhudia watu wengi wakipona, nimeshuhudia watu wengi wakitoa testimonies. Grass International imewasaidia watu wengi sana. Kwa hivyo kama unataka kusaidika, ni vizuri ukaweza kunifikia. Nambari ya simu itakuwa mahali pale, ukanipigia ndiposa ukaweze kupata ule msaada unastahili. Ni vizuri kuzuia kuliko kuponya. Kama uko na shida, wacha tujaribu kuizuia na ujue ya kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Pengine mrija wako wa mkange ufanyangi kazi vile unavyostahili, mrija wako huwa hausimami vizuri, lakini unafikiria tu ni shida tu ndogo uko nayo. Inaweza kuwa ni shida kubwa, na hiyo shida kubwa tunaweza tukatatua. Grass International itatatua hiyo shida kubwa. Kwa hivyo siku ya leo, karibu tukaweze kuendelea pamoja nawe na ukaweza kusoma moja, mbili, tatu. Mrija ulio na afya ni mrija wa aina gani? Mrija ulio na afya ni mrija wa aina gani? Wewe mwanaume unayetazama Pendo TV, unafikirianga mrija ulio na afya ni mrija wa aina gani? Kitu cha kwanza, mrija ulio na afya ni mrija ambao unasimama, a healthy penis. Ni mrija ambao unafanya nini? Unasimama. Yaani haushindi ukisumbuliwa ndio usimame, haushindi ukirusharushwa ndio usimame, haushindi ukifanyiwa madoido ndio usimame. Mrija wenyewe unasimama. Ukitaka kujua uko na mrija ulio sawa, ukitaka kujua kwamba mrija wako ni healthy, huu mrija ni mrija ambao unasimama peke yake, haulazimishwi kusimama. Kwa hivyo ukiona mrija wako unakataa kusimama, ukiona mrija wako unapoingia ufanyi kazi ambayo inafaa, unafanya nini? Unazimia ukiwa ndani, ujue ya kwamba mrija wako uko na shida na mrija wako hauna nini? Sio, hauna afya nzuri, mrija wako sio healthy. Kwa hivyo ni jukumu lako ufanye nini? Utafute usaidizi haraka iwezekanavyo. Na hakuna kitu kinaumanga mwanaume ama kitu kinafanyanga mwanaume aone aibu kama mrija wake hausimami. Mwanaume hujichukia, mwanaume hujidharau, na ndiposa usiweze kufika mahali hapa pa kujidharau. Ukiona ya kwamba mrija wako uko na hii shida, mrija wako hausimami, hata ukijaribu kusumbuliwa hausimami, ukijaribu kuguswa hausimami, kimbia kwa daktari uende ukajue shida ni nini inakusumbua. Hilo ni jambo la kwanza. Mrija ambao ni healthy unasimamanga, lakini mrija ambao sio healthy, huo mrija kusimama inakuanga ni ngumu. Kitu cha pili ni mrija ambao uko healthy unakuanga na libido ya kutosha. Mrija ulio sawa unakuanga na libido ya kutosha, lakini mwanaume ambao hana libido ya kutosha, libido yake iko chini, mrija wake unakuanga na shida sana kufanya nini? Kusimama. Na hata ukisimama, wakati ameanza tendo la kufumbulana, mrija unafanya nini? Mrija unasimia. Kwa hivyo anaacha mpenzi wake akiwa disappointed. Ni kwa sababu gani? Mpenzi wake alikuwa anatarajia furaha, furaha ambayo haikutimia. Kwa hivyo ukiona mrija wako Unaingia ndani unafanya nini? Unafifia, yani uko na ule unafifia, hata ukiingia ndani haumalizi shoti ya kwanza, ujua huo mrija wako hauna afya nzuri na huo mrija wako uko na shida. Jambo la tatu, mrija healthy unakuanga namna gani? Mrija healthy lazima ukuwe msafi. Mrija healthy lazima ukuwe msafi. Safisha mrija wako. Hasa kuna wale wanaume ambao huwa hawashiriki jambo linaitwa tohara. Tohara ni pale mwanaume anaenda anatolewa, kuna ngozi huwa inakatwa. Kuna wale wanaume desturi zao haziwaruhusu kuenda kukatwa ile ngozi ama kutolewa ile ngozi. Kwa hivyo hiyo ngozi huwa inafanya nini? Huwa wakati wa tendo la ndoa ama wakati wa kufumbulana, unaona uchafu mwingi unabaki kwenye nini? Kwenye ile ngozi. Na kwa hivyo mwanaume kama hujui kuosha mrija wako ama uume wako mzuri, mrija wako utafanya nini? Utastore a lot of germs na uchafu mwingi sana. Ni kwa sababu ile ngozi kama hautaweza kuiosha vizuri, hiyo ngozi inafanya nini? Inachukua uchafu mwingi sana, huwa inazoa uchafu mwingi sana ikiweka mahali pale, na unasikia hadi mwanaume ameanza kutoa harufu ambayo haipendezi. Ni kwa sababu ya nini? Haoshi mrija jinsi inavyostahili. Mrija ambao ni healthy lazima uoshwe, na unauosha thoroughly, uoshe vizuri ili ukaweza kufanya nini? Ili ukaweza kung'ara. Kama hujatahiriwa, jaribu kufuta ile ngozi, ujaribu kutoa uchafu wote ulio ndani, ndiposa mrija wako ukafanya nini? Mrija wako ukaweze kuwa healthy. Ni kwa sababu mrija ambao uko na uchafu, mrija ambao sio safi, unaweza ukakuletea maambukizi mengi, unaweza ukakuletea magonjwa mengi. Kwa hivyo ni vizuri unapofanya mapenzi, mrija wako ukakue uko healthy. Jambo lingine la mrija ulio healthy ni jambo lipi? Wakati unaenda kufumbulana, sio wapenzi wote wanakaanga kwenye ndoa zao. Kuna wale wapenzi hawajui kuvumilia kwenye ndoa zao. Na wakati unapoenda na huku nje, huku nje kuna magonjwa mengi, kuna maradhi mengi. Unakuta mwanamume amegonjekea huku nje, ametoa maradhi huku, ameletea jamii yake nyumbani, ameletea mke wake nyumbani. Kama ungetulia kwako, haya mambo hayangefanya nini? Hayangeweza kupatikana. Jambo lingine ambalo unaweza jua mrija ambao uko healthy, mwanaume wakati unaenda kufumbulana na huku nje, ni vizuri unajikinga. Unajikinga namna gani? Unajikinga na kuvaa kitu kinaitwa condom. Kuna watu wengi sana wanasemanga, "Hapana, mimi siwezi nikakula switi ikiwa imefungwa kwa karatasi, lazima nifungue karatasi ndiposa nikaweze kusikia utamu wa switi." Ndio, sikatai utafungua karatasi. Utatupa karatasi, ukule switi bila karatasi, lakini ukitoka hapo utatoka kama unafanya nini? Utatoka hapo ukiwa kama unalia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu haukufuata yale maagizo yanastahili. Mrija ulio healthy, kama unataka kuwa mrija wako ukuwe healthy, unapoenda kufumbulana huko nje, kando na ndoa yako, kando na mpenzi wako ambao mko naye, ni vizuri unatumia kinga, unatumia kitu kinaitwa condom. Tumia condom. Condom ni ya kusaidia kazi gani? Condom inakukinga na magonjwa mengi sana. Condom inakukinga na maradhi mengi sana. Kwa hivyo ni vizuri unafanya nini? Unakuwa protected. At least mrija wako uko nini? Mrija wako uko protected. Ni kwa sababu wakati unachukua condom unavaa, hautapata yale nini? Hautapata yale magonjwa kama HIV, hautapata yale magonjwa kama kisonono, hautapata yale magonjwa mengi sana ambayo unaweza fanya nini? Unaweza ukapata kama STIs. Kwa hivyo ni vizuri kuzuia, na ndio mrija wako ukaweze kuwa healthy. Lazima kama unashiriki ngono nje, kama unafumbulana nje, ni vizuri kufanya nini? Ni vizuri unatumia nini? Unatumia kinga, ndiposa mrija wako ukaweze kuwa na afya nzuri. Unapofanya mapenzi kiholela holela, utaenda nje na utapata nini? Utapata magonjwa. Kwa hivyo ni vizuri kufanya nini? Ni vizuri kuwa na kinga. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya mambo, hayo tu ni baadhi ya mambo anayoonyesha ya kwamba mrija wako uko sawa, mrija wako uko healthy. Kitu cha kwanza nimesema ni lakini lazima mrija wako uwe unafanya nini? Unasimama erect, unasimama wenyewe, sio kushinda umefanya nini, si kufosiwa usimamo. Jambo la pili, lazima mrija wako ukuwe uko na libido ya kutosha. Kuna wanaume ambao hawana libido ya kutosha. Jambo la tatu, lazima mrija wako uwe msafi. Jaribu kuosha mrija wako, ni kwa sababu Hata ule mnafungulana na yeye anataka kitu kisafi. Na jambo la mwisho nimesema nini? Unapoenda nje kufanya mapenzi nje, kushiriki ngono nje, ni vizuri unatumia nini? Ni vizuri unatumia kinga, tumia condom, ndiposa ukaweza kufanya nini? Ukaweza kujikinga na mrija wako ukawa mwenye afya. Nafikiri hapo kuna mtu nimeelimisha, kuna jambo ambalo umeshika mahali pale ukiwa mwanaume, ni vizuri uweke mrija wako ukiwa na afya nzuri. Ni kwa sababu kama huo mrija wako una afya nzuri, mrija wako ukifika mahali ukose kazi, ndio utajua umuhimu wa kuitwa mwanaume ni huo mrija ambao umebeba. Bila huo mrija hauwezi ukaitika mwanaume. Hiyo kitu ambacho umebeba, hiyo ndio kinafanya nini? Kinafanya uitwe mwanaume. Siku ya leo nitafikisha mahali pale. Kwa mara nyingine niwakumbushe, hii ni Pendo TV, ninawapenda sana, ninawaombea sana, na ni vizuri sana kwa sababu mna share, mna like na mna subscribe. Tuendelee hivyo hivyo, muinue channel ya Pendo TV, na mnapofanya hivyo Mungu atawabariki sana. Wacha niwaachie hapo, na msisahau kwa wale wako na shida ya erectile dysfunction, low libido, wale wako na shida ya arthritis, wale wako na shida ya prostate, wale wako na shida yoyote ya maradhi ya magonjwa, pigieni Pendo TV simu ili aweze kuwasaidia. Grass International tumekuja na dawa ambazo zinasaidia. Ni supplement ambazo watu wengi wamekunywa, zina reverse magonjwa mengi sana. Kwa sababu wewe ni vizuri kujikinga mwili wako, ni vizuri kuzuia. Usiende hospitali wakati mambo imeharibika, ni vizuri kufanya, ni vizuri kuzuia. Kwa hivyo unaponipigia simu, unapowasiliana nami, nitajua jinsi nitakusaidia. Kwa wandugu zangu ambao wako Tanzania, asanteni sana, ni kwa sababu ya kushirikiana nami na hata kufuatilia hiki kipindi cha Pendo TV. Ninawapenda sana. Bye bye. Shalom, shalom, shalom.